Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Mgombea urais mpinzani wa Lukashenko atarajia mazungumzo haraka Belarus. Jeshi lililofanya mapinduzi Mali lataka serikali ya mpito ya kijeshi kwa miaka mitatu. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas aelekea Ukraine kutia shime amani ipatikane. Watu 10 ikiwemo wanajeshi wauawa kwenye shambulio Ufilipino. Na baraza la katiba la tangaza tarehe ya uchaguzi wa rais Iran. Karibu kwenye habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi ni Innocent Mashauri. Mgombea urais wa upinzani nchini Belarus Sviatlana amesema anatarajia kwamba mdahalo wa mamlaka ya Belarus utaanza hivi karibuni. Sviatlana ambaye ni mpinzani mkuu wa utawala wa miaka 26 wa Rais Alexander Lukashenko ameyasema hayo kupitia gazeti la Poland la Gazeta linalochapishwa kila siku. Belarus inakabiliwa na mgogoro mkubwa wa kisiasa ambao haujawahi kutokea tangu kuvunjika kwa muungano wa Kisovieti, ambapo maelfu ya waandamanaji wameukata ushindi wa Lukashenko wa uchaguzi wa Agosti 9. Wapinzani wanasema wizi ulifanyika katika uchaguzi huo. Mgombea huyo wa upinzani ameliambia gazeti hilo la Poland kwamba baraza maalum la uratibu linalenga kusimamia mdahalo na mamlaka ya sasa nchini, na sharti la kwanza anasema ni kuachiliwa kwa wafungwa wa kisiasa. Jeshi la uasi lililonyakua madaraka nchini Mali linaitaka serikali ya mpito inayoongozwa na jeshi kuongoza kwa miaka mitatu na limekubali kumwachia huru rais aliyeondolewa madarakani Boubacar Keita. Chanzo katika ujumbe ulioitembelea nchi hiyo ya Afrika Magharibi na wanajeshi waasi ndio walioeleza hayo jana Jumapili. Mapinduzi ya wiki iliyopita ni ya pili kuwahi kutokea nchini Mali katika kipindi cha miaka 8 na yaliyotokea kufuatia miezi kadhaa ya maandamano ya kumtaka Rais Ibrahim Boubacar Keita ajiuzulu baada ya umma kutoridhika na serikali yake kufuatia kuporomoka kwa uchumi na ukatili wa wanamgambo wa itikadi kali. Chanzo kutoka ujumbe wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS baada ya mazungumzo na jeshi la uasi limeliambia shirika la habari kwamba jeshi limethibitisha kwamba linataka serikali ya mpito ya miaka mitatu ili kutathmini misingi ya taifa hilo. Kipindi cha mpito kitaongozwa na taasisi maalum ya jeshi ambayo pia italiongoza dola. Kadhalika, duru imeeleza kwamba jeshi limekubali kumwachia Rais Keita anayeshikiliwa pamoja na viongozi wengine wa kisiasa tangu yalipofanyika mapinduzi siku ya Jumanne. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas anawasili leo Jumatatu nchini Ukraine kwa ajili ya mazungumzo anayotarajia atasaidia kuchochea mchakato tete wa amani katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo linalokabiliwa na vita. Katika taarifa yake iliyotolewa leo na Wizara ya Mambo ya Nje, waziri huyo wa Ujerumani amesema anataka kupiga hatua ya haraka katika mchakato na Minsk na ndio sababu anakwenda mjini Kiev leo. Taarifa hiyo imeongeza kueleza kwamba usitishaji mapigano ndio mrefu zaidi tangu mwaka 2014 na hiyo ni dalili ya matumaini. Waziri Maas atakutana na mwenzake wa Ukraine Dmytro, Rais Zelensky na Waziri Mkuu Denisi. Yamekuwepo majaribio ya kusitisha vita zaidi ya 20 tangu ulipozuka mgogoro huo mwanzoni mwa mwaka 2014 ulipokuja baada ya kuondolewa madarakani kwa rais wa Ukraine anayeungwa mkono na Urusi kufuatia mvutano wa kisiasa ulioitenga Urusi na kuelekea zaidi upande wa Umoja wa Ulaya. Sambamba na Ufaransa, Ujerumani ilisimamia mazungumzo ya hivi karibuni kati ya Urusi na Ukraine mwezi Disemba kabla ya maadhimisho ya miaka 5 ya kusainiwa kwa mkataba wa amani wa Minsk uliofikiwa mwaka 2015. Takriban watu 10 wameuawa na wengine wengi wamejeruhiwa na hasa wanajeshi na polisi kufuatia mashambulio mawili ya mabomu yaliyolipuliwa leo Jumatatu katika kisiwa cha kusini mwa Ufilipino ambako ni ngome kuu ya wanamgambo wa itikadi kali. Hayo yamearifiwa na maafisa, ambapo imetajwa shambulio limetokea katika eneo la Jolo ambako idadi kubwa ya wakazi ni Waislamu wa jamii ya Sulu. Katika eneo hilo vikosi vinavyounga mkono serikali vimekuwa vikipambana na wanamgambo wa kundi la Abu Sayyaf. Kati ya waliouawa, watano miongoni mwao ni wanajeshi na 16 wamejeruhiwa, kwa mujibu wa Luteni General Van Luan aliyezungumza na waandishi wa habari. Na baraza linalosimamia katiba nchini Iran limetangaza Juni 18 mwaka ujao kwa tarehe ya uchaguzi wa rais, ambapo wa Iran watamchagua mrithi wa rais wa sasa Hassan Rouhani ambaye ameiongoza nchi hiyo kwa mihula miwili ya jumla ya miaka 8. Baraza hilo la mapinduzi limeidhinisha tarehe hiyo kwa mujibu wa kiongozi wa makao makuu ya uchaguzi Jamal Orf anayezungumza na shirika rasmi la habari nchini Iran. Wagombea wanaotarajia kushiriki uchaguzi huo wanapaswa kujaza fomu za maombi mwanzoni mwa mwezi Aprili kwa ajili ya kuidhinishwa, na orodha ya mwisho Ya wagombea itatangazwa mwanzoni mwa mwezi Juni. Kwa mujibu wa sheria ya Iran, rais aliyoko madarakani hawezi kugombea kwa muhula wa tatu ikiwa tayari ameshakaa madarakani mihula miwili mfululizo. Rais Rouhani anayezidi kukabiliwa na shinikizo la vikwazo vya Marekani tangu Rais Donald Trump kuiondoa Marekani katika mkataba 2015 wa kimataifa wa nyuklia miaka miwili iliyopita. Iran pia inakabiliwa na hali mbaya zaidi katika Mashariki ya Kati ya mlipuko wa virusi vya korona, ambapo hadi sasa kuna zaidi ya watu 358,000 walioambukizwa na wengine 20,643 wamekufa kutokana na ugonjwa huo. Na haya ni matukio ya kitaifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.